Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Huwa niko very, I don't put negativity, yani niko very positive masaa yote. Most of the time sipendagi kuji stress na negativity. I keep a positive mind all the time. I keep my smile all the time, hata kama na grieve inside, I am always trying to be very happy kwa sababu na imani kwamba life is too short. Kwa hiyo ukistress sana sometimes it's not good.
Ni Jumatano nzuri kabisa, Jumatano tulivu, hali ya hewa bwana ni kama kibaridi baridi fulani hivi katika baadhi ya mikoa, kama ambavyo unafahamu, si unajua msimu wa masika huu, mvua mvua zinakuwa nyingi sana, alafu nasikia na zile message za uko wapi ndo zinakuwaga nyingi sana. Eti ni kweli? Ukikaa unashtukia message na kuambia uko wapi, kama unakuja sema, kama hauji niambie, ili kama hauji nimstue mwingine aje tupunguzane baridi. Bwana bwana, maisha yako kasi sana. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Tuko na story mob sana, lakini kubwa zaidi nimekuja hapa kuja kukuletea story ambayo inahusu wadada fulani hivi wawili warembo kweli kweli kutoka katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Hapa nakuwa namzungumzia namba moja wa filamu nchini Tanzania. Sijui kama ni kweli namba moja, ila kwa mujibu wa mashabiki wao wanasema namba moja, the Tanzanian sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu. Afu huyu mwingine mimi sijui ni namba ngapi, anaitwa Hamisa Hassan Mobetto, Hamisa Mobetto. Bwana bwana, watu hawa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizungumzika sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwanza ni watu ambao wanaongozwa kwa kufuatiliwa kazi zao katika mitandao mbalimbali ya kijamii na ni watu ambao wana followers wengi kweli kweli. Ukienda kwa upande wa Wema ana followers milioni 6.1, lakini kwa upande wa Hamisa ana followers milioni 5.1. Wema amekuwa akimzidi Hamisa vitu vingi au vipi? Kwa mujibu wa mashabiki. Sasa story kwao ni kwamba Wema ameonyesha kutokuwa na tofauti na Hamisa kwa siku ya jana baada ya kumuish Hamisa birthday na Hamisa kwenda kucomment pale. Watu wengi sana wamekuwa wakisema wawili hawa wamekuwa katika bifu zito muda mrefu sana, lakini moja kwa moja kwa kile ambacho amekifanya jana Wema kimeonyesha ni kwamba wawili hawa hawana tofauti na ni mtu na dada yake ambaye wanaheshimiana, wanasapotiana na wanafanya kazi kwa uzuri kabisa, na kila mmoja amedhihirisha kwamba hana kinyongo na mwenzake wala hana chuki na mwenzake. Wema alimposti Hamisa siku ya jana ili kuweza kumtakia heri Hamisa katika birthday yake. Hii ni caption ambayo iliweza kushtusha mashabiki wengi sana na watu wakasema kwamba ina maana beef lao limeisha au vipi? Kupitia Instagram page ya Wema Isaac Abraham Sepetu aliposti picha ya Hamisa amependeza kweli kweli, alafu akasema kwamba happy birthday dogo langu, happy birthday to you sugar, shine bright like a diamond. Basi hapo watu watasema, alafu akavile vi-emoji vya kucheka, alafu akasema pambe tu, akamtagi pale Hamisa akasema they say save the best for the last. Mamake Hamisa akaenda akacomment akasema kwamba asante my love, nakupenda sana. Lakini kwa upande wa Hamisa alienda akacomment akasema kwamba asante my dada, aha, na waseme tu jamani, I freaking love you. Akawa amemtagi pale Wema Sepetu, watu wakasema ehe. Kwa hiyo watu waseme tu. Ni comment ambayo pia Hamisa aliweza kucomment katika hiyo Instagram page ya Wema baada ya Wema kumuishi birthday. Lakini tukirejea katika posti za Hamisa, hajamuishi birthday Wema kwa mwaka huu, na kama ambavyo unafahamu Tanzanian Sweetheart huwa amezaliwa tarehe 28 mwezi wa 9, lakini kwa mwaka huu hatukuona Hamisa ameweza kumuish. Maybe kwa miaka ya nyuma kabla hawajaingia katika mtafaruku wa mambo yao ambayo yaliweza kuwafanya wakawa hawapatani. Sasa namna ambavyo Wema aliweza kuiandika ile caption kwamba basi hapo watu watasema, na kweli lazima tuseme. Hapa juzi juzi Wema alionekana kuvaa t-shirt sare na Hamisa, maneno yakawa mengi sana, watu wakasema kwamba ina maana sasa hivi Hamisa amekuwa role model wa Wema au inakuwaje? Lakini mwisho siku mambo yalikuja kuelezwa, ikaonekana kwamba Wema alimuungisha biashara Hamisa, alienda kununua sababu ile t-shirt ilikuwa inatoka Mobeto Stylish. Kwa hiyo Wema aliipenda, akampigia simu Hamisa akamwambia, baby my young CC, nahitaji hiyo t-shirt, nahitaji mbili, yangu na dada yangu, naomba uniletee. Kwa hiyo Hamisa kama mjasiriamali, mfanyabiashara, akamuuzia Wema, akavaa, akaposti, na Hamisa akaposti katika Instagram page yake ya ile Mobeto Stylish kwamba we appreciate Tanzanian Sweetheart kwa kuweza kutuunga biashara yetu. Kwa hiyo vitu ambavyo vimekuwa vikitokea, lakini wawili hawa kuna watu Tunajiuliza sana ilikuwaje mpaka mnasema imekuwa kitu cha tofauti kuona Wema amemposti. Wawili hawa waliingia katika bifu zito miaka ya hapo nyuma kidogo, na hata mwaka huu pia bifu lao lilipamba moto baada ya zile voice notes za Hamisa kutoka akizungumza na mganga amroge Diamond Platnumz ili Diamond amnunulie nyumba, Diamond ampende na familia ya Diamond imkubali. Kiukweli wa timu Wema na Wema mwenyewe walimcheka sana Hamisa, na walikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kumdhalilisha kiasi kikubwa. Walikuwa ni miongoni mwa watu ambao inasemekana walisambaza zile voice note, lakini pia walizishadadia sana sana kuweza kumdhalilisha, kome mwanamke gani mchawi, tunguli, sijui nini, vitu kaa hizo. Yote ni yote ni kwa sababu gani? Hamisa amezaa na ex wa Wema. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo ilifanya utofauti wao ukapatikana. Nakumbuka kwa ambaye ufahamu, Diamond Platnumz na Wema ni watu ambao wamedate kwa muda mrefu sana. Wanasemaga Wema ndiye aliyemtoa Diamond Platnumz tongo tongo. Umeona, wanatumia Kiswahili hicho. Kwa hiyo Wema alikuja kuachana na Diamond Platnumz, Diamond akawa na Zari, maisha mengine yakaendelea. Lakini kile kitendo cha Hamisa kwenda kuzaa na Diamond Platnumz, Wema hakukifurahia. Kwa hiyo bifu lao lilianziaga hapo, wakawa tofauti kabisa, hawapatani hata kidogo. Huyu akiingia huku, huyu atapitia huku, wanasemana hivi, wanarushana maneno na zile timu zao, sijui timu Wema, timu Misa, maneno yakawa mengi sana katika mitandao. Lakini mbali na hilo, Hamisa pia alirudi kudate na ex wa Wema ambaye pia ni mtu ambaye walibahatika yeye na Wema kupata ujauzito, na kuwa namzungumzia mchekeshaji Idris Sultan. Idris Sultan na Wema wamekaa katika mahusiano kwa muda baada ya Idris kutoka Big Brother, wakawa na mahusiano mpaka Idris akampa mimba Wema. Ilikuwa ni mimba ya watoto mapacha, lakini haikuwa riziki, ule ujauzito ukawa umeharibika. Kwa hiyo ni watu ambao wamedate, wanajuana sana, ni watu ambao hadi walibahatika kupata ujauzito. Kwa hiyo ilivyoonekana tena Hamisa ameenda kutembea na Idris, kile kitendo hakikumpendeza Wema tena, kwamba mbona ambapo mimi nikitoka na wewe dogo unaenda kutia maguu. Huko nyuma walikuwa wanapatana, lakini vile vitendo vikaa kama vile havimpendezi Wema. Kwa hiyo mwisho siku watu hawakufurahia kabisa, na hata Wema mwenyewe ikaa kama vile anachukizwa na vitendo vile. Hiyo ikapita tena. Hapa katikati Wema na Mange Kimambi walikuwa ni watu wenye ukaribu sana sana sana, lakini mwisho siku baada ya Wema kurejea CCM, Mange alichukizwa na kile kitendo. Kwa hiyo Mange akawa hamsupport Wema, Mange akawa anamsupport Hamisa. Kwa hiyo Wema ilionekana pia kama alichukia kuona dada yake anamsupport Hamisa, maneno akawa mengi, ndo wakaanza kuchambana. Kitu kingine ambacho kiliweza kuingiza katika bifu ni kugombania jina la Tanzanian Sweetheart. Baadhi ya mashabiki wa Hamisa walikuwa wanasema anayestahili kupewa jina la Tanzanian Sweetheart ni Hamisa, sio Wema tena. Unajua eh? Nakumbuka hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda siku moja akataniaga kwamba Tanzanian Sweetheart ni Wema na ni mmoja tu. Timu Hamisa akawa anasema hilo jina Wema alimfai, nyumbu huyo, sijui nini. Mange akawa anatrendisha anasema Tanzanian Sweetheart ni Hamisa kwa sababu sasa hivi anafanya kazi sana, anajituma, ndiyo mrembo. Wema kwamba ameisha, Wema amechoka, si unaona Wema ambao amekuwa mwembamba. Kwa maneno alikuwa mengi sana. Mange alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimsaidia kuweza kumweka sawa Hamisa kipindi kile cha voice note, lakini timu Wema walimuathiri sana Hamisa. Kiukweli hata Hamisa anasema kile kipindi alipata mawazo sana kwa sababu walikuwa akipita huku mchawi, akienda huku mchawi, mwanga, sijui nini. Kwa hiyo maneno yakawa mengi sana. Mwisho wa siku timu Wema wakawa ni miongoni mwa watu ambao wanamwattack kwamba muone unataka Diamond akuroge, kwa sababu Diamond na Wema walikuwa wanapendana kweli kweli. Kwa hiyo that time watu wakasema kwamba yani kama Diamond anaachana na Zari kweli ni bora aende kwa Wema, na ikawa inasemekana kwamba wamerudiana kwa sababu familia ya Diamond bado inampenda sana Wema, waga wanamsupport, wanamposti, wanamzungumzia, ingawa kwa sasa pia Wema ameonekana kama kutokuwa karibu na upande huo, kwa sababu hata kwa upande wa Diamond pia Wema siku hizi ni mtu ambaye hataki sana kukaa karibu na Diamond au kusifia vitu vyake. Siku hizi Wema amerejea kwa rafiki yake wa zamani King Kiba, ndo amekuwa akimposti, akimsupport, anamuitaga bichwa, my bichwa bwana, we ni noma, we ndo Tanzania wani, umeona. Kwa hiyo vitu kaa hizo vinakuwa vinatokea sana, lakini kwa upande wa Wema ameonyesha kwamba yeye kama dada hana beef na mdogo wake na wanapendana sana, akamposti, akamtakia heri. Kwa hiyo kazi kabaki kwa mashabiki ambao walikuwa wakilumbana na kusema kwamba wawili hawa hawaelewani. Kwa hiyo definitely Wema amedhihirisha kwamba yeye na Hamisa hawana beef lolote lile, wako poa, wako okay kabisa, na tunatarajia basi tuone hata kazi yao ya sanaa wakifanya pamoja, kwa sababu inakumbuka movie za zamani za Hamisa alikuwa akimuiga Wema kuongea. Kaangalia movie moja ya Rami Girls inaitwa Vocha, Hamisa anaongea kile kijisauti cha Wema mpaka watu wakaja kumwambia tumia sauti yako. Wema alishajitengenezea branding yake, Wema ni Wema tu, hutoweza kulingana naye. Kwa hiyo basi waje siku moja wafanye kazi ya pamoja katika filamu, tuone kazi yao wakiwa pamoja. Mimi na imani itapendeza sana. Kwa hiyo yote heri, si pia tunaungana kumtakia kila la heri katika hilo, lakini pia tunawasupport katika hili kwa sababu malumbano waga siku zote hayajengi. Kutokuelewana, kuelewana, unajua kwanza kuwekeana bifu kuna waga saa nyingine hakuna faida. Kuna riski unazikosa kutokana ukiwa na bifu na mtu. Wema anaweza kaa na dili, lakini kwa sababu ana bifu na Hamisa asimpatie. Hamisa anaweza kaa na dili kwa sababu ana Bifu na Wema asimpatie. Kwa hiyo kuelewana pia kuna manufaa makubwa sana, kwa sababu hata vitabu vya dini vinatushauri, vinatuamuru tuwe watu wa kuelewana, tusitengeneze chuki baina yetu. Kwa hiyo jambo kama hili, kuona watu wamepatana, sisi tunawatakia kila la heri, tunawaombea, watupe kazi moja ndani ya filamu basi tuone kweli mko poa, mmeelewana kweli. Kwa hiyo iko hivyo. Wema pia unajua ni mtu ambaye yupo karibu sana na Aunty Ezekiel, na Aunty na Hamisa ni watu fulani ambao ni mabesti sana, wanashoneana nguo, wanasapotiana. Kwa hiyo yaweza kuwa pia Aunty amechangia moja kwa moja ili kuweza kuwaweka sawa Wema na Hamisa. Kwa hiyo iko hivyo, mambo ni mengi, muda hautoshi. Kila laheri kwao, sisi tunawaombea urafiki wao uzidi kunoga, udada na udogo uwe mkubwa zaidi. Hiyo ndio story ambayo pia nilikuwa nimekuletea. Unaweza ukadropisha comment yako namna moja ama nyingine. Una lipi la kuwashauri sasa kati ya Wema na Hamisa katika maelewano yao mazuri ambayo kwa sasa hivi wamekuwa nayo? Una lipi la kuwashauri kwa namna moja ama nyingine? Wanapita wataona ushauri wako. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Huwa niko very, I don't put negativity, yani niko very positive masaa yote. Most of the time sipendagi kuji stress na negativity. I keep a positive mind all the time. I keep my smile all the time, hata kama na grieve inside, I am always trying to be very happy kwa sababu na imani kwamba life is too short. Kwa hiyo ukistress sana sometimes it's not good.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.